Huyo bwana tunamfunga sawa, tunamtia mbaloni mpaka ajifunze kwamba watu hawachezewi.
Mimi kwake napajua. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Huyu hapa, huyu hapa.
Ah, nani?
Habari jamani. Naam.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Ah, wewe ndo unaitwa mtumishi, si ndio?
Eh, huyu hapa.
Ngoja nitazame majina yako.
Hebu subiri.
Yaani ni hivi, sio kutazama. Wewe usijisaulishe. Mwaka jana nilikuja kanisani kwako, sawa? Ukaniombea ukasema nitapata kazi baada ya miezi mitatu, nitoe fungu la 10 300,000, nikatoa. Huu ni mwaka sasa sijapata kazi.
300,000 ukaongeza pia ukasema atoe na sadaka ya kujipukuta.
Eh.
Akaenda kwa dada yangu ambaye mimi dada yangu, sasa huyu ni kwangu.
Eh, eh, eh.
Akaenda kwa dada yangu akaomba 200,000 nyingine, ukamwambia achukue na sadaka ya kujimaliza, akamcheki ba mkubwa wake, maana kidogo mzee alienda mbele za haki family life, naomba tumpokee, sawa.
Eh. Ni eh. Umeona? Amen. Nikatoa ukaniambia nipandishe na mapepo kanisani, nikapandisha na mapepo.
Yaani kiufupi ni amejidhalilisha kanisani.
Eh.
Kwa kisheria hapo inabidi huyu kijana alipwe fidia.
Hebu.
Tafadhali.
Wewe, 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 unajua nimevyohangaika kutafuta kazi.
Hivi unajua unaweza ukafungwa wewe? Ah, wewe hujahangaika, sheria inamfunga. Mimi nimekwambia anko, I was telling you kwamba mimi mambo ya sheria nimecheza nayo.
Mimi nataka hela, aturudishie hela zetu, nisitumie hata kwenye kunauli.
Ibara inavyokuambia hapa, ukichezesha vizuri sheria, si ndio? Ibara hii hapa. Oh, leo sijabeba ibara hii, ila ni ipo hapa kichwani, yote nimebeba. Ibara inakwambia kwamba kama huyu bwana sawa, alitoa ahadi na ahadi hajaitimiza, inabidi faini yake sawa ni bilioni 6.
Eh.
Si kazi?
Eh, bilioni 6 hapo kabisa nakuwa kama nimestaafu.
Bilioni 6 hapo kwa anaongoka hapo, mtujichukulia marupurupu na hela ya mstaafu kama mpumbavu.
Eh, kama mpumbavu.
Idha kama sivyo, huyu kijana umkabidhi kanisa.
Eh, hapo fresh. Wewe uwe muumini, mimi niwe mchungaji.
Ehe.
Ngoja kwanza, subiri kwanza, hebu subiri. Sawa. Wewe unaitwa nani?
Eh, anijui.
Na kwa
Mimi naitwa NDUTTU, nilikuja kanisani kwako ukaniombea mpaka ukaniangusha chini, nikawa nagaragara pale ya mapepo.
Ngoja.
Baadaye ukaniambia miezi 3 napata kazi.
Ninaoangusha ni wengi ndugu yangu, sio wewe. Wewe kujidondosha kwako usifikiri kwamba ndo ninaoangusha ni wengi, sawa.
Ah, leo nimejidondosha au sio?
Ngoja kwanza, hebu subiri kwanza. Umemkusanya kusanya mjomba wako.
Huyu ni mjomba, ni mwanasheria.
Mwanasheria hanyoshewi kidole.
Eh, hajasomea ila ana idea na sheria, kwa hiyo huwezi ukatusumbua hata kitu na nini moja.
Naichezesha sheria, napindisha sheria ninavyojisikia.
Nisikilize. Wewe
Wewe sikuogopi, sawa?
nani ndugu yangu, hebu tulia basi.
We, sheria ikishindikana naingiza ngumi. We
Mwache kwanza, mwache. Yeye anatoa, mwache kwanza.
Hapo nisikilize. Hapo ndipo mjomba wako atakapokubeba.
Kwamba utampiga huyu?
Yaani
Yaani utupige sisi wote? Wewe unatujua, unatusikia.
hakujui.
Ukimpiga huyu anazimia, ni mbovu.
sasa ndo utakapomjua.
Ndo kinga yetu hiyo.
Eh, tupige uone kama ufungu unafungwa.
Watu tunatembea wabovu, watu tushaisha, watu kinga yangu.
Ndo
Mimi natembea nilishaisha, mimi ni mbovu.
tumeisha. Kwa hiyo ameanguka.
Ukinigusa tu nimekufa.
Shuleni alikuwa na lebo nyekundu hapa.
Hebu sasa kama mwenye lebo nyekundu hebu nisikilizeni, hebu nisikilize.
Imeandikwa MK, watu wakaisi ni tusi, kumbe ni mgonjwa mkubwa ile MK, watu wakaisi kama vile ni tusi.
Sasa tukusikilize, tupe hela. Eh. Eh. MK wakajua matuti.
Hata hivyo kichwa chako tu kinaonekana ni MK. Nisikilize kwa
Bwana
Usitutukane, usitutukane.
makini, sawa? Jamani, amesema ni MK huyu.
Oa, hela unatoa utoi?
M wa kwanza.
Nishikie mjomba.
Sasa unachanganya na ibara, ni vibaya.
Nisikilize.
Hela unatoa utoi?
Ibara inakataza.
Hebu nisikilize.
Eh.
Jana nateseka na Ui.
Nilibashiri tu kama mtoto wa 12.
Ulibashiri. Yaani
Ukajileta mwenyewe.
Yaani
unabeti kwenye maisha yangu. Ah, naomba hela, naomba hela, naomba hela, naomba hela.
una beti kwa maisha ya binti yangu.
Sio binti, mimi mwanaume anko vipi mbona naona nakujua?
Ina kisheria inakaa binti ni yeyote.